Mtazamaji wa Gift Online TV, ni kukaribisha tena kutazama kipindi chako pendwa cha Live Theater. Lakini siku hii ya leo tumejikita katika shule ya msingi ya JK Nyerere iliyoko wilaya ya Moshi mkoa wa Kilimanjaro. Tumekuja kuambia kuna kampeni ya ustawi wa jamii, dawati la jinsia na watoto linalozungumzia tuwaambie kabla hawajaharibiwa awamu ya pili. Kwa hiyo sasa hivi tuko awamu ya pili, tunaona watoto wa darasa la saba wanaenda kumaliza masomo yao, lakini tunawaambia sasa kabla hawajaharibika pale ambapo wanapoenda mtaani kwenda kuendelea kusubiri kuendelea na masomo yao. Hii ni Gift Online TV, mimi ni Esther Mamkwe.
Wanafunzi hamjambo? Maraba. Kwa majina anaitwa mkaguzi wa polisi Yosia Jafeti Nyangu, ni mkaguzi kata ya Kirua Vunjo Mashariki, na nimeongozana na mtendaji wa dawati anaitwa Sergeant Mwajabu. Pia ameongozana na mtendaji mwingine wa dawati, nafikiri watajitambulisha kwa pamoja, nitawapa mic watajitambulisha. Lakini kabla wao kujitambulisha, naomba nitoe utangulizi. Ninyi ni taifa la leo, si ndio? Tumekuja mahususi kwa ajili ya kuwajenga kiakili, kwa maana kwamba ili muweze kwenda kumudu mazingira pale mmalizapo elimu yenu ya shule ya msingi, si ndio? Kwa hiyo naomba mtusikilize kwa makini, yasiingilie huku yakatokea huku, sawa eh? Yaingilie hapa yabakie kichwani, sawa eh? Na tunategemea mtakuwa bora zaidi baada ya darasa la leo. Nisipoteze muda, naomba nikukaribishe ujitambulishe, then utaenda moja kwa moja kwenye mada. Karibu.
Awi. Awi. Mimi kwa majina naitwa Sergeant Mwajabu Mzee, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wetu wa Kilimanjaro. Na kwanza nakushukuru afande kwa kunipa nafasi hii ya kujitambulisha mbele yenu nyinyi watoto. Lakini pia naweza nikasema nimshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutufikisha siku hii ya leo. Basi mimi natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Nikisema dawati la jinsia na watoto, naomba mnielewe watoto wangu wazuri, sawa eh? Dawati ni kitengo ndani ya jeshi la polisi ambalo limeanzishwa kwa lengo mahususi kwa ajili ya kuihudumia jamii. Na dawati hilo au madawati hayo yanahudumia jinsia. Nikisema jinsia namaanisha jinsia mbili. Atakuja mtaalamu mwingine kuja kuelezea maana ya jinsi na maana ya jinsia, atawaeleza ili muweze kuelewa. Ila mimi tu nawaelezea dawati la jinsia jinsi linavyofanya kazi na kwa nini dawati hilo lilianzishwa ili muweze kuelewa. Lakini akija kulifafanua vizuri atawaelezea. Lakini pia nimwache kwanza labda yeye awaelezee maana ya ukatili, na kishawaelezea maana ya ukatili atawaelezea aina za ukatili ili tuende katika mstari ambao umeenda sawa ili tuweze kuelewana. Mimi siwezi nikaanza kuwafundisha maana ya ukatili wa kijinsia, yani nikawafundisha maana ya kitu kinachofuatia kati bado hamjaelewa maana ya nini? Maana ya ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo Zai, Sergeant Zai, naomba nikukaribishe upite kwa watoto uwaelezee lengo la kwa nini maana ya ukatili waweze kuelewa, lakini pia waweze kuelewa aina za ukatili wa kijinsia. Lakini pia tukumbuke kwamba hapa tupo kwenye kampeni kama inavyojieleza lile bango ambalo ni kampeni ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA. Sawa eh? Sasa naomba yeye aanze kuongea, alafu akishaongea mimi nitakuja kuelezea. Tuko sawa watoto wazuri eh? Haya, naomba nikukaribishe Zai.
Awi awa. Kwa majina naitwa Sajenti Zaina, natokea dawati la jinsia na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Awali ya yote napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kufika siku ya leo tukiwa na afya njema pamoja na uzima, ili tuweze kuwapatia elimu ya ukatili. Sawa, nyie kama wanafunzi ambao mnajiandaa na mtihani wa kumaliza elimu ya msingi. Sawa. Afande ameshawaeleza pale maana ya dawati la jinsia na watoto.
Si ndio? Tukiongelea leo tutaongelea mambo ya ukatili. Mimi nitaelezea mada ya ukatili. Ukatili ni kitendo chochote anachofanyiwa mtu na kitendo hicho kikamuumiza kiakili na kimwili, na pia kitendo hicho kipo kinyume na sheria. Sawa? Kuna ule ukatili wa kijinsia. Ukatili wa kijinsia ni ule ukatili ambao anaweza kufanyiwa mtu wa jinsia ya kiume, lakini pia anaweza akafanyiwa jinsia ya kike. Na tukiongelea ukatili wa kijinsia, ni lazima huo ukatili ufanywe na jinsia nyingine tofauti. Mfano, mwanamke ni lazima afanyiwe ule ukatili na mwanaume, hiyo itakuwa ni ukatili wa kijinsia. Au mwanaume afanyiwe ukatili na mwanamke, hiyo ndio itakuwa ukatili wa kijinsia. Sawa? Mmenielewa mpaka hapo? Kwa hiyo kuna jinsi, kuna neno jinsi, lakini pia kuna neno jinsia. Jinsi ni ile hali ya kibiolojia ambayo mtu anazaliwa aidha mwanamke au mwanaume. Kwa hiyo jinsi haiwezi kubadilika kabisa. Lakini jinsia ni yale majukumu ambayo yanafanywa kutokana na jinsi ya mtu ilivyo. Sawa? Kwa mfano, mwanamke anaweza akabeba mimba, mwanamke anaweza akanyonyesha, si ndio? Mwanamke anaweza akapata mtoto, lakini mwanaume hawezi kufanya vitu hivyo. Lakini pia mwanaume kazi yake inakuwa ni kutungisha mimba. Kwa hiyo hilo ni jukumu lake, mwanamke hawezi kufanya hivyo. Mpaka hapo tumeelewana? Wote mmeelewa vizuri? Sawa. Tunazo aina nne za ukatili. Ukatili wa kwanza ni ukatili wa kimwili. Ukatili wa kimwili ni ule ukatili ambao anafanyiwa mtu na akishafanyiwa anapata madhara ya kimwili. Atapata makovu mwilini kutokana na ule ukatili aliofanyiwa. Mfano, vipigo vilivyopitiliza, au mtoto au mtu yoyote anaweza akafanya kosa na akishafanya kosa hilo mtu akachukua aidha pasi akaiweka kwenye moto ikapata moto. Kwa hiyo baada ya hapo yule kama ni mtoto, mzazi akachukua pasi ikapata moto, baada ya hapo akaja akamkandamizia mtoto sehemu yoyote ya mwili wake, ni lazima yule mtoto atapata jeraha na litakuwa ni kovu la kudumu, si ndio? Kwa hiyo huo unakuwa ni ukatili wa kimwili. Ukatili namba 2 ni ukatili wa kingono. Ukatili wa kingono unakuwa una mambo mawili. Kunakuwa kuna ubakaji, lakini pia kunakuwa kuna ulawiti. Sawa? Tukiongelea ubakaji ni ile hali ya mtu kuingiliwa kimwili bila ridhaa yake. Lakini nyie ni watoto. Kwa hiyo mtu yoyote akikushawishi wewe ufanye hivyo vitendo, akikushawishi wewe uingie kwenye mapenzi katika umri wako huo mdogo, basi huo ni nini? Na utakuwa ni ukatili gani? Ukatili wa kingono, sawa? Kwa hiyo nyie hamruhusiwi, na ukiona mtu anakushawishi kufanya hivyo utambue kwamba huyo mtu anataka kukufanyia nini? Ukatili. Kwa hiyo unatakiwa utoe taarifa ili huyo mtu aweze kuchukuliwa sheria, sawa? Na hapo hapo kwenye ukatili wa kingono pia kuna ile ulawiti. Kulawiti ni ile hali ya mtu kuingiliwa nini? Kinyume na maumbile, si ndio? Na kinyume na maumbile anaweza akaingiliwa mtoto yoyote, awe ni mtoto wa kike awe mtoto wa kiume, anaweza akafanyiwa nini? Kitendo hicho, sawa? Aina ya tatu ya ukatili ni ukatili wa kiuchumi, sawa? Ukatili wa kiuchumi ni ukatili ambao mara nyingi upo kwa watu wazima, lakini pia hata nyie watoto wadogo sasa hivi mnaweza mkafanyiwa huo ukatili wa kiuchumi. Kwa sababu gani? Sasa hivi mnamaliza elimu ya darasa la 7, miezi mitatu yote mtakuwa nyumbani. Kwa hiyo kutokana na hali duni za kimaisha, mzazi anaweza akaamua kwamba mtoto wangu miezi yote hii mitatu utakayokuwa nyumbani wakati unasubiri matokeo yako, Nikutafutie sehemu ukafanye kazi ili tuweze kuongeza kipato kwenye familia, si ndio? Kwa hiyo kama utakubali kwenda kufanya kazi hizo, ina maana wewe unafanyiwa ukatili wa kiuchumi, kwa sababu hata zile pesa utakazopata zitakuwa ni za kumsaidia nani? Za kumsaidia nani? Sawa. Kwa hiyo msikubaliane na kufanya nini? Kufanya kazi hizo katika umri wenu mdogo. Msikubali kufanya kazi za kuajiriwa mkiwa katika umri mdogo, sawa? Lakini pia hapo kwenye ukatili wa kiuchumi nimewaelezea kuhusu nyie watoto. Kwa hiyo ili muweze kutofautisha ni kwamba ule ukatili wa kiuchumi kwa watu wazima inakuwaje, ni kwamba anaweza akawa mama anafanya kazi, akishamaliza kufanya ile kazi yake, ule ujira anaoupata hafaidiki nao, anampa baba ndiye amiliki kile kipato chake. Kwa hiyo baba ndiye atapanga kwamba hii ifanye nini, hiki kifanye nini, hiki kifanye nini. Yule ambaye alifanya ile kazi asinufaike na chochote kupitia ujira wake. Lakini pia hapo pia kwenye ukatili wa kiuchumi kuna ile hali pia mtu kuzuiwa, mtu mzima lakini anazuiwa kushiriki kufanya kazi. Afanye kazi aweze kuingiza kipato chake, anazuiwa. Huo unakuwa ni ukatili wa nini? Ukatili wa kiuchumi. Ukatili mwingine ni ukatili wa kisaikolojia. Sawa? Ukatili wa kisaikolojia ni ule ukatili ambao mtu akifanyiwa ukatili huo utamwathiri kiakili. Mfano, mtu anakutolea maneno machafu, mtu anakutukana, kwa hiyo anabeza ule utu wako. Lazima ujisikie vibaya na lazima uumie kiakili, sawa? Hivyo basi ukifanyiwa ukatili unatakiwa utoe taarifa ili yule anayekufanyia ukatili aweze kuchukuliwa hatua za kisheria, sawa? Mnaweza mkatoa taarifa kituo cha polisi, kitengo cha dawati la jinsia na watoto, sawa? Lakini pia mfano uko nyumbani, uko maeneo ya nyumbani, umefanyiwa ukatili, taarifa utatoa kwa mzazi wako, sawa? Ukiwa shuleni, taarifa ya ukatili ukifanyiwa unatakiwa utoe kwa nani? Mfano ukiwa sehemu za ibada ukafanyiwa ukatili, taarifa utatoa kwa nani? Kwa padri, kwa shehe, kwa wale viongozi wa dini waliopo eneo lile, sawa? Lakini mfano umefanyiwa ukatili na mzazi au mlezi, hujui sehemu nyingine ya kutoa taarifa, hujui kituo cha polisi, lakini unajua ofisi ya mtendaji kata, unajua kwa mwenyekiti, unaruhusiwa kwenda kutoa taarifa kule, alafu yule atakusaidia kufika kituo cha polisi ili uweze kutoa taarifa yako, sawa? Na kitu kingine pale kwenye ukatili wa kingono, yule anayekufanyia kitendo kile ni lazima akuambie kwamba nikifanya hivi usitoe taarifa yoyote, usitoe taarifa kwa mtu yoyote. Ukifanya taarifa hiyo, aidha nitakuua, nitaua wazazi wako. Kwa hiyo anakupa vitisho ili usitoe taarifa yako, sawa? Hawezi kukufanyia hivyo. Kwa hiyo linapotokea swala hilo, usiogope vile vitisho vyake. Anakupa vitisho ili asiweze kukamatwa, kufikishwa kwenye vyombo vya sheria. Lakini pia anakupa vitisho ili aendelee kukufanyia vile vitendo vya kikatili. Kwa hiyo mnapoona vitendo hivyo msiogope, toeni taarifa bila wasiwasi wowote, sawa? Haya, asanteni kwa kunisikiliza. Namkaribisha Afande Mwajabu aendelee kuongea na nyinyi.
Awi, naona tumechoka. Hebu tusimame kidogo. Nani anajua kuimba nyimbo nzuri? Nani anajua? Au mimi niwafundishe ya kwangu? Niwafundishe ya kwangu. Mimi nataka msilale sasa ili niwaelezee vizuri kuhusu hii kampeni ambayo imenifanya sisi tukaja hapa. Tumetoka maofisini tumewafuata huku mlipo, si ndio eh? Haya, naomba niwafundishe wimbo mfupi tu. Tunaanza hivi. Chukua tahadhari wakati wowote, chukua tahadhari wakati wowote, ukiwa nyumbani, Mungu anasema wakati wowote, Ukiwa shuleni wakati wowote, ukiwa njiani wakati wowote, ukiwa shuleni wakati wowote, chukua tahadhari wakati wowote, chukua tahadhari. Tuimbe wakati wowote, ukiwa shuleni wakati wowote, ukiwa nyumbani wakati wowote. Tupunge mikono, tuendelee kuimba. Mimi nimeshawafundisha. Ukiwa nyumbani, ukiwa shuleni, ukiwa dukani, ukiwa sokoni, ukiwa wakote, wakati wowote. Awi, wimbo wangu mmeupenda mjaupenda? Kwa nini nimewaimbia huo wimbo? Nimewaimbia huo wimbo kwa sababu tunamaliza darasa la saba. Sawa watoto wangu wazuri? Kutokana na kampeni inavyojieleza, inasema tuwaambie kabla hawajaharibikiwa. Na kabla hamjaharibiwa, nyinyi ndio darasa la saba na ndio nyie walengwa ambayo mnahusika na nini? Na hii kampeni. Tunamaliza darasa la saba, tunarudi mitaani. Wakati tuko mitaani tunaendelea kusubiria matokeo yatoke, si ndio watoto wangu eh? Wakati tunasubiri yale matokeo, tunaelewana nini tufanye? Tujishughulishe na kazi ndogo ndogo za nyumbani kuwasaidia wazazi. Kama vipi? Kufua nguo zako, sawa eh? Kufua nini? Nguo zako, kuosha vyombo, kupiga deki, kufanya kupika, asante kabisa, kupika, sawa eh? Lakini pia kusoma. Tunaelewana eh? Tujifundishe stadi za kazi wakati tunaendelea kusubiria nini? Matokeo. Lakini pia unaweza ukaamua ukaenda kuna zile nini English media na nini nasemaga nini pre nini English course zile ndogo ndogo, si ndio? Wakati unajiandaa kwa ajili ya kwenda kufanyaje? Kwenda kuanza form 1. Wanaziita zile pre form 1. Kwa hiyo kuliko ukitoka hapa uende ukazurure mitaani, haifai. Sawa watoto wangu wazuri eh? Haifai kwenda kuzurura wapi? Mitaani. Unatakiwa ujilinde wewe kama wewe. Tunaelewana eh? Lakini pia tuwasaidie wakina nani? Wazazi. Baada ya kumaliza kusema hayo, naomba nirudi kwenye kampeni ambapo nyinyi ni form 1 watarajiwa. Tunaelewana? Nyinyi ni form 1 watarajiwa. Kwa hiyo nyinyi kama ni form 1 watarajiwa, ukisikia kampeni ya tuwaambie kabla hajaharibiwa inawahusu nyinyi. Kwa hiyo ukiingia darasa la ukitoka darasa la saba kuingia form 1, tunaelewana? Mnanisikia vizuri? Ukiingia form 1 utakao kutana nao ya kikatili, amewaeleza hapa Zai, afande Zai, si ndio? Vitu gani ambavyo vinakuwa ni vya ukatili na ambavyo sio vya nini? Vya ukatili. Na ukifanyiwa ukatili tuvunje ukimya, tuzungumze. Sawa eh? Kuna tabia ya kwenda form 1 unawakuta form 2, sawa eh? Form 2, form 3, form 4, kuna zingine 5 na 6 mnakuta kule shuleni. Nyie si form 1, si ndio? Kwa sababu nyie ni form 1 mnakuwa mnaonewa. Mmenielewa? Kwa hiyo msikubali kufanyaje? Kuonewa. Lakini pia kuna mambo ya ukatili wa kijinsia ambayo mnafanyiwa form 1. Na ukatili mtakokuwa mmefanyiwa, msikubali, msione kwamba ndio kawaida. Sio kawaida. Tulipoti vitendo vya ukatili wa kijinsia. Labda ni form 1, ni form 2, amekwambia labda wewe twende bafuni tukaoge wawili, ni marufuku. Kuoga watu wangapi? Chooni anaingia mtu, kwa nini tuingie wawili? Kwa hiyo usikubaliane na ile nini ya kuingia chooni watu wawili wawili. Ukiona vile, nenda kwa mwalimu wa shule. Kuna watu ambao kuna madawati ya jinsia hapo, unaenda katoe taarifa. Tunawaambia kabla hamjaharibiwa, ili mkienda kule mtakao kutana nayo msione ni ya nini, tusione ni ya nini, ya kawaida, tuyaripotie, tutoe nini taarifa.
Kwa sababu wewe ni form 1, unajua huyu form 1 ni new kama haelewi chochote, kwa hiyo ninaweza nikamfanya kile kitu ambacho nafanyaje, naweza kumfanya. Tumeambiwa kuna ukatili wa kisaikolojia. Ule ukatili wa kisaikolojia, mtu akikufanyia ukatili wa kisaikolojia, njoo umshtaki, kwa sababu utaishi kinyonge shuleni. Tunaelewana? Lakini pia tunapokuwa tuko majumbani kwetu, wazazi ambao wanakuja kututembelea katika majumba yetu, tumeshafundishwa ukatili na tumeshaambiwa maana ya ukatili, kwa sababu tuko nyumbani. Kama ni mjomba, kama ni nani, mripoti. Tunaelewana watoto wangu eh? Sasa nakuja kwenye mambo ya uzalendo. Sisi hapa wote ni wazalendo, si ndio? Lazima tuipiganie nini? Nchi yetu. Kuna mtu ambaye haelewi maana ya uzalendo? Kuna mtu haelewi maana ya nchi? Lakini pia zile tunu za taifa, lazima tuwe na utu. Tanzania tumebarikiwa kuwa na amani, si ndio? Lakini lazima tuwe na utu. Nikisema utu, namaanisha tuwe tunaoneana sisi wenyewe huruma, tuwe na utu. Yaani tutende matendo ambayo ni mema, yanaweza kumfurahisha kila mmoja wetu, kuanzia wazazi mpaka rafiki yako ambaye unakuwa uko naye, unamtendea utu. Tunaelewa eh? Lakini pia tuwe na uwajibikaji. Tukisema uwajibikaji, kila mmoja hapa anatakiwa kuwajibika ili mambo yafanyeje? Yaende. Kama ni masomo, unatakiwa usome kwa bidii. Mtihani wa darasa la 7 ukifika, ufanye vizuri, si ndio? Au kwa nini mnasoma? Kila mmoja anasoma ili afikie malengo yake. Kwa hiyo usikubali kufanyaje? Kukatisha malengo yako kwa sababu ya mtu tu fulani. Labda una msongo wa mawazo nyumbani, mzazi amefanyaje? Wewe achana na mzazi, waza na nini? Masomo yako. Kwa hiyo usitoke kwenye, lazima uwajibike, ni lazima usome kwa bidii. Tunaelewana? Ukisoma kwa bidii utapata matokeo yale ambayo ulikuwa unafanyaje? Unayataka wewe, na utafikia malengo yako. Na mwisho wa siku utakuja kusimama kama alivyosimama hapa Sergeant Mwajabu, kama alivyokuja kusimama afande pale, kama alivyokuja kusimama afande Zai. Huo ni nini? Tuwe wa uwajibikaji. Sawa eh? Lakini pia tujenge nini? Nimesema utu. Tuilinde amani. Tunaelewana watoto wazuri eh? Tuilinde amani yetu. Amani ni kitu cha msingi sana. Sorry. Amani ni kitu cha msingi sana. Tukiivuruga amani, tunaoathirika ni nani? Ni sisi watoto. Tunaelewana? Ni sisi watoto. Kwa hiyo ukimwona mtu ana nia mbaya, anaongea maneno mabaya, nenda karipoti. Muelezee hata mzazi. Tunaelewana watoto wangu? Mnanielewa? Nimeelewa. Nikisema tunu ya taifa mmenielewa, nimeielezea, mmeielewa au hamjaielewa? Mmeielewa eh? Tunataka kila mmoja asome afikie nini? Malengo yake. Na nimesema mkitoka hapa sio mkawe wazurulaji mitaani. Mtulie wapi? Kwa mabinti wa kike. Mmefundishwa masuala ya ukatili, lakini muache kwenda kwenye makundi lika ya wale vijana wa kiume, kuzurura zurura mitaani ovyo, kuvaa mavazi ya ajabu ambayo yanaharibu maadili. Sawa eh? Ule unakuwa ni mmomonyoko wa nini? Wa maadili. Sio kwa sababu hauvai uniformu unaanza kuvaa vitu vya ajabu. Lazima tutunze nini? Maadili. Sawa? Wewe ni mtu wa thamani. Wewe ni tunu ya nini? Ya taifa. Kwa hiyo ni lazima ujiangalie, ujisamini, jipende, jijali, jiheshimu. Tunanielewa? Utu unaanza na wewe mwenyewe. Tunaelewana? Utu unaanza na nani? Unaanza na wewe mwenyewe. Kwa hiyo ukiulinda utu wako, ukajithamini, ukaelewa thamani yako, kwa sababu wewe ndio tunakutegemea baadaye. Sawa? Wewe ndio tunu yetu ya taifa. Kwa hiyo wewe ndio msingi wetu wa baadaye. Ndio tunayekutegemea. Wewe ndio kiongozi wa baadaye, wewe ndio mbunge hapa, wewe ndio afande, wewe ndio waziri, wewe ndio, yani idara zote ni za kwako wewe. Kwa hiyo unatakiwa ufanyeje? Tusome kwa bidii, tujijali, tujipende, tujithamini, tuwe wa nini? Wasafi. Tumeelewana? Kazi ndogo ndogo tufanyeje? Tuzifanye. Tuache kwenda kuzurura mitaani. Tusome kwa bidii tuweze kufaulu mitihani yetu, ili ukiingia darasani kwenye mtihani unajua ni nini unaenda kufanya na unakuwa unajiamini. Tunaelewana?
Na ukitoka leo nyumbani mwambie mama, nipe kazi, lakini kuna muda nipe nisome kwa ajili ya kujiandaa nini na mtihani. Sio tena wewe unatoka hapa unaenda kwenye nyumba ya pili kwenda kusumbua majirani. Tusiwe wasumbufu afu tukawa kero kwenye miji ya watu, sawa eh? Au tukaanza kuzagaa mitaani ovyo. Tumeelewana? Tujiandae kwa ajili ya kuingia form 1. Ukifika tu form 1 kuna mtihani unapewa. Sasa kama wewe ulikuwa ni mtu wa kuzurura zurura, utaweza kujibu? Si hautaweza kujibu eh? Basi mimi naomba niishie hapo. Kama mtakuwa mna maswali, mna changamoto, msikae kinyonge. Sawa watoto wazuri? Msikae kinyonge. Hebu sema tusikae kinyonge. Tusikae, tupaze nini? Tupaze sauti. Tutokomeze ukatili wa kinini? Kwa kijinsia. Kampeni yetu inasemaje? Awamu ya ngapi? Aya, wanaowaambiwa kwenye kampeni hii ni kina nani? Nyinyi wanafunzi wa darasa la ngapi? Mmeielewa hii kampeni vizuri? Kwa hiyo wangapi wananiahidi wakianza form 1 watakuwa ni watu ambao wanajiamini, hawatakubali kunyanyaswa, kufanyiwa vitendo vya ukatili wa kijinsia, na watakuwa ni mabalozi wazuri kwenda kuripoti taarifa za ukatili wa kijinsia na kuvunja ukimya. Wangapi wananiahidi? Wote, si ndio? Wote, si ndio? Basi na mimi ninawaahidi kuwalinda na kuwapenda na kuwathamini, sawa eh? Popote pale mlipo, sisi kama watu wazima tutawalinda. Na jeshi la polisi ipo kwa ajili ya kufanyaje? Ya kuwalinda nyinyi. Na ndio maana tumetoka maofisini tumekuja kuzungumza na nyie. Tunawapenda, si ndio? Watoto ni nini? Taifa la kesho. Kwa hiyo usikubali kukaa kizembe. Jiamini, nimesema jiamini. Ukijiamini ukawa jasiri, unaweza kusimama popote na kwenda kutoa taarifa. Lakini kama ukiwa ni muoga utanyanyaswa. Sawa eh? Na utafanya vitendo vya ukatili wa kijinsia na utakaa nini? Kimya. Kwa hiyo tuvunje ule ukimya. Asanteni sana kwa kunisikiliza. Aliyesikia na ayaweke wapi? Yaani nenda, lala, amka, waza kampeni ambayo inakuhusu wewe. Ukimaliza darasa la 7, usiwe mzurulaji, usiwe kama mtu ambaye haeleweki. Tunaelewana? Tumesema wewe ni wa nini? Wewe ni wa thamani. Yaani jisamini. Na nyinyi watoto wa kike muache kurukaruka ovyo, sawa eh? Na nyinyi watoto wa kiume muache kurukaruka, muwasamini na kuwapenda dada zenu, na dada zenu wawapende. Msaidiane kazi za nyumbani zile ndogo ndogo. Tunaelewana? Kumbukeni nyinyi ni baba wa baadaye. Mmenielewa? Ukiamka asubuhi, fagia uwanja. Umenielewa? Umekula chakula, bakuli lako kaoshe. Kikombe chako cha chai umekunywa, umemaliza, usiende kumwekea dada kwenye sinki, sawa? Wewe ni nani nimesema? Ni baba wa baadaye. Na wewe ni mama wa baadaye. Lazima uweze kujipanga. Majukumu yapange mwenyewe. Ukiamka usisubiri kutumwa. Sawa? Amka, tandika kitanda chako, weka vitu vyako vizuri, vile kila kitu kinakaa kwenye mpangilio, sawa? Kama unaenda tuition, basi kule tuition nenda kasome tuition, ukimaliza rudi nyumbani. Sio tuition na mambo mengine, sawa? Asanteni kwa kunisikiliza. Afande, naomba nikurudishie mic.
Awi, na mimi naomba nisogee hapo, maana nimeona huku ni mbali kidogo, mtakuwa mnaniona kwa mbali, si ndio? Ehe, mmemwelewa afande hapo alichosema. Ameongea maneno mazuri, nafikiri yanafaa sana kwa ajili ya kuwafanyia kazi. Sasa watoto wazuri, mimi nataka nizungumze kitu kimoja. Nazungumza tu kidogo hapo tunasema kama kusimenti walivyosema makamanda hapo. Ni kwamba ninyi ni watoto wazuri, si ndio? Na tunaamini kabisa mnaenda kanisani, si ndio? Tunasema mtu yote anayemtumainia Mungu wake, si ndio? Hawezi akafanya matendo mabaya. Naamini kwamba tunakwenda misikitini na kanisani, si ndio? Tuna sehemu ambazo hatutakiwi kuviruhusu kabisa mtu mwingine aguse, si ndio? Si ndio? Hizo sehemu sasa naomba tujitahidi sana. Sawa eh? Naomba tujitahidi sana zisiguswe. Mfano kwa watoto wangu wa kike, si ndio?
Tujitahidi sana mtu asikuguse sehemu za kwenye kifua. Tunaelewana? Na asije akakushawishi hata siku moja kwamba naomba nikuguse hapa utajisikia vizuri. Si unanielewa? Msicheke. Sawa eh? Tucheke kwa mantiki nzuri kwa maana ya kuelewa, si ndio? Hizo sehemu maana yake ni kwamba akikugusa shetani anaweza akaingilia kati. Kwa hiyo ukimwona mtu wa hivyo mkemee. Mwambie shindwa. Shindwa. Tunaelewana? Haya, kwa wote sasa. Kwenye sehemu kama za makalio kwa wote. Sawa eh? Usije ukakubali hata siku moja mtu akakupapasa makalio. Tunaelewana? Alafu mtoto wa kiume unapapaswaje makalio? Si ni aibu hiyo? Eh? Na nyie wadada mnasikia? Msikubali kabisa mtu akuguse sehemu ya nini? Makalio na sehemu ya kutolea haja ndogo. Sawa eh? Tusikubali kabisa. Tunaelewana? Na msijirahisishe kabisa. Tunaelewana eh? Haya, narudi tena kwenye sehemu nyingine kwamba inawezekana ukawa umefanywa kitendo cha ukatili, si ndio? Taarifa unapeleka wapi? Ametuambia kamanda wetu pale kwamba ni lazima tuzifahamu hizo sehemu. Tunaelewana eh? Jeshi letu la polisi limekuwa rafiki sana na wananchi, si ndio? Ukimwona askari sehemu yoyote, sawa eh? Sehemu kama unahisi kwamba umetendewa kitendo cha ukatili, mpe taarifa, sawa eh? Kwenye mitaa yetu kule tuna ofisi za mtendaji kama alivyokuwa amesema, ni sehemu sahihi kabisa kwenda kufanyaje? Kutoa taarifa. Tunaelewana eh? Pia tunao polisi kata. Tunaelewana? Kama mimi hapa, ukiona kama labda hizo sehemu zingine umeshindwa kutoa taarifa, nenda muulizie tu jamani, na muulizia polisi wa kata yetu. Tunaelewana eh? Utaoneshwa na unaweza ukafanyaje, ukampa taarifa. Kingine sasa niwaambie, labda ikitokea bahati mbaya, kwa sababu tunafahamu kuna manyang'au, si ndio? Ikatokea umebakwa kwa nguvu, si ndio? Umelazimishwa kufanya hicho kitendo kwa nguvu. Usiogope na wala usiweke kichwani kwamba sasa mimi nimebakwa itakuwaje, si ndio? Kwanza uwe free kabisa kwamba hicho kitendo ni kweli cha kikatili, lakini usikiweke wapi? Kichwani, kitakuathiri kisaikolojia kama alivyokuwa ametueleza. Nenda mueleze mzazi taratibu, unaelewa? Atakusaidia kwa maana ya kufikisha kwenye madawati yetu au kwenye vituo vyetu vya polisi, kwa sababu hilo ni kosa la jinai. Tunaelewana eh? Hilo ni kosa la jinai. Maana yake sisi polisi kama alivyosema madam hapa kwamba ni lazima tukulinde, maana yake huyo aliyetenda hilo kosa tutamsaka kwa udi na uvumba na lazima tumkamate. Tunaelewana? Na sisi ni wasiri. Tunaelewana? Mimi ukinongoneza kitu fulani kwamba fulani huwa ana tabia ya kutaka kugusagusa watoto. Tunaelewana? Kwamba labda anakushawishi sasa naomba niguse sehemu fulani. Tunaelewana? Sisi hatutakuja kusema kukutaja wewe kwamba wewe ndio umetupa si taarifa. Tunaelewana eh? Kwa hiyo hiyo usiri tunao. Tunaelewana jamani? Ehe. Nafikiri mmeelewa vizuri. Lazima tuendelee pia kukumbuka kama alivyoeleza kwamba tupo kwenye kampeni ya kuwalinda ninyi kabla hamjafanyaje. Lazima tuwaambie kabla hamjafanyaje, hamjaharibika. Baada ya kusema hayo, mimi nawashukuru sana. Niseme tu kwamba kwanza nitoe pole kwa mwenzetu aliyepoteza maisha, si ndio? Tuendelee kumwombea. Lakini kingine nataka niwaambie kabla sijamaliza, tujitahidi sana wakati wa kuvuka barabara tuzingatie utaratibu wa uvukaji wa nini? Wa barabara. Japokuwa zile ni ajali, lakini tuchukue nini? Tahadhari. Huwa tunafanyaje? Tunachukua tahadhari. Hautakiwi kuvuka barabara ukiwa unakimbia. Tunaelewana? Kwa sababu ukiwa unakimbia hauwezi ukaangalia kushoto na kulia. Na tunavyoona hawa madereva wetu wa pikipiki wengine wako tofauti tofauti, si ndio? Wana akili zao tofauti tofauti. Kwa hiyo tujitahidi kabla ya kuvuka uangalie kushoto na kulia, unajiridhisha kwanza ni salama ndo unavuka. Na sehemu za kuvukia ni zipi? Tunaelewana? Sehemu za kuvukia ni zipi?
Karibu. Yes, tumpigie makofi. Amesema sehemu za kuvukia ni zebra cross. Maanake kama sehemu ya unaotaka kuvuka, kama zebra ipo, jitahidi utafute zebra ufanyaje? Uvuke. Lakini kwa wakati huo pia tahadhari bado inaendelea kufanyaje? Kuchukuliwa. Kwa sababu inawezekana magari yakawa yamesimama, ikatokea pikipiki huko ikafanyaje? Ikapita. Kwa hiyo wakati unavuka, so long as kwamba unavuka kwenye zebra, lakini uendelee kuchukua tahadhari. Ni bora mara 10 uonekane mshamba kuliko kupata madhara. Kwamba umeona unaendelea kwenda, gari imeshafika. Si bora urudi? Kwa sababu huwezi kupambana gari, si ndio? Ehe. Kingine, msije mkajihusisha na matumizi ya dawa za kulevya. Tunaelewana? Kuna sehemu zingine unakuta vitoto vidogo vinakula mirungi. Nashangaa. Unakulaje mrungi wewe? Tunaelewana jamani? Nafikiri mmenielewa vizuri. Haya, asanteni.
Haya. Kuna mtoto anataka kuzungumza chochote. Haya. Haya, simama.
Swali langu linasema hivi,
Geuka hivi kaka kuone.
ukiachana na hao madhara, ukishapata madhara ya ukatili unatoa taarifa, mzazi hayupo na sehemu, kwa mfano kijijini hamna sehemu ya karibu, mtendaji wa kata, je, kuna namba maalum ya kupiga dawati la jinsia? Nilikuwa swali langu ndo hilo.
Swali lako ndio hilo.
Ndio.
Kama umeenda nyumbani hakuna mtu mzima, hakuna jirani, hakuna mtu yote ambaye anaweza kukusaidia wewe na umefanya kitendo cha ukatili wa kijinsia.
Ndio.
Si ndio eh?
Ndio.
Sasa kama umefanya kitendo cha ukatili wa kijinsia na hakuna jirani, hakuna mtu yoyote ambaye unaweza ukafanya nini sasa, na simu hakuna, si ndio? Au simu unayo unasaidia hujui ufanyeje?
Simu nayo.
Sasa mimi nitakugea namba ya mkuu wa dawati la jinsia na watoto. Sawa eh?
Ndio.
Namba unaweza ukapiga 112, sawa eh?
Ndio.
Itapokelewa na utaripoti na utapata msaada, lakini nakugea namba ya mkuu wa dawati la jinsia na watoto kwa mkoa wa Kilimanjaro. Sawa eh?
Ndio.
Ukipiga ile simu atakupa msaada kwa ajili ya kukusaidia. Sawa eh?
Ndio.
Wala usisite wala usiogope. Umeelewa? Una changamoto yoyote, umeona hakuna msaada, au hata kama kuna ni mama unataka amekufanyia kitu kibaya lakini unaogopa, basi chukua ile simu, piga namba hiyo nitakukugea.
Ndio.
Kuna hiyo 112 itapokelewa kwa sababu inahusu masuala ya kucha ya nani ya dawati. Lakini nikikugea namba ya mkuu wa dawati la jinsia na watoto ni salama zaidi. Umenielewa mtu wangu mzuri?
Ndio.
Ambayo mimi kwamba hata kama umekaa mwenyewe, hata kama ni mama amekukwaza, labda amekufanyia ukatili wa kijinsia, ni mjomba, ni nani, umeona nikisema huyu mjomba amenifanyia hivi afu nikimwambia mama hawezi kunisaidia kwa sababu wamekuwa wazazi wengi wakisana wakimaliza kesi nyumbani. Lakini tukumbuke anayefanyia ukatili wa kijinsia ni nani? Ni wewe. Umenielewa? Kama ni baba amefanyia ukatili wa kijinsia usimfiche, bali ufanyeje? Umfichue ili aache. Umenielewa?
Ndio.
Na kama umeona mama anamtetea baba, basi wewe fanya maamuzi magumu. Piga simu upate msaada. Sawa watoto wangu eh?
Ndio.
Haya, asante kwa swali zuri sana, nimekupenda. Asante sana.
So.
Haya, mwingine mwenye swali? Mwingine ongea chochote. Haya. Shika, ongea. Si mbona umenyosha? Basi mimi naomba mtoto wa kike aongee lolote. Nani anajiamini hapa anaweza kuongea? Tumesema tujiamini. Nani anaweza kujiamini akasimama akaongea? Afande Mwajabu. Afande Mwajabu, wewe unataka kuongea? Haya, ongea. Wewe ni mwanamke jasiri. Umenielewa eh?
Ndio.
Jiamini.
Je, dawati la jinsia ili lapatikana wapi katika maeneo yote ya kata hii?
Okay. Dawati la jinsia linapatikana kwanza hapa hapa shuleni. Hapa hapa shuleni tayari kuna madawati ya kijinsia yapo. Umenielewa?
Ndio.
Nyinyi hamna mwalimu anayefundisha mambo ya ukatili wa kijinsia?
Yupo.
Yupo. Kwa hiyo unaweza ukaanzia pale. Lakini kwa sisi kama sisi, dawati la jinsia linapatikana, nani anapajua Central Police? Si mnapajua?
Ndio.
Ukifika pale Central, pembeni kuna jengo la ofisi la usalama barabarani.
Ndio.
Pale katikati.
Utaona limeandikwa dawati la jinsia na watoto, ni pale tu mjini karibia na Central. Au ukiona umeshindwa kabisa kufika pale, fika pale Central, waambie hivi, mimi naitwa fulani na shida ya kwenda ofisi za dawati la jinsia na watoto, watakuelekeza, sawa eh? Kwa sababu ni pale pale Central, lakini tuko pembeni.
Sawa.
Tunaelewana?
Ndiyo.
Umenielewa vizuri?
Ndiyo.
Kwa hiyo lakini ukiona pia na mbali hapa madawati yapo, lakini pia kama unataka kuja ofisi za dawati la jinsia na watoto, ndio sehemu sahihi, ndio sehemu salama kwa msaada zaidi pale Central. Tuna ofisi zetu tunajitegemea kabisa, na hata ukija pale tutakuhudumia kwa usiri mkubwa kabisa. Tunaelewana?
Ndiyo.
Haya, mwingine mwenye swali?
Kwa mfano ukatili umefanywa nyumbani, alafu mama akafunga mlango, alafu hamna hata simu, utafanyaje?
Mama amefunga mlango na hakuna sehemu yoyote ya kufanya.
Eh.
Nikujibu hivi, aliyekufanyia ukatili wa kijinsia ni mama, si ndio?
Eh.
Labda anakuchoma, anakufanya nini na nini, ni yeye ndio anakufanyia ukatili.
Ndio.
Paza sauti. Unanielewa?
Ndio.
Paza?
Sauti.
Si nimesema tupaze sauti? Hivi ukipaza sauti mule ndani, jamani, tunapiga nini unasema? Ukunga. Jamani, nafanyiwa ukatili. Yaani wewe jitoe ufahamu. Umenisikia? Ili ufanyeje? Upate msaada. Tunaelewana? Yaani pale umebananika, sawa eh? Una msaada kujisaidia wewe kama wewe. Paza nini?
Sauti.
Paza sauti usikike. Tena ongea kwa nguvu kabisa. Tena ukibidi useme hivi, jamani nafanyiwa ukatili wa kijinsia, naomba msaada. Unapaza nini?
Sauti.
Sauti. Hujasaidika bado?
Utasaidika.
Majirani hawajasikia?
Nasikia.
Hawajaja?
Kuja.
Na ukipata upenyo, toa taarifa. Umenielewa?
Ndio.
Usifichie uovu wa ukatili wa nini? Wa kijinsia. Haya, mwingine yule pale naye anataka kuuliza swali.
Na kama umefungiwa miguu, mikono na umezibwa mdomo utafanyaje?
Aha. Mmesikia mwenzetu alichouliza ni kwamba kama umefungiwa mikono na mdomo kwamba utafanyaje, si ndio? Kinachotakiwa hapo, swali lake linaendana kama la mwenzake. Huwa kuna viashiria, si ndio? Sio tunasema kuna kitu kinaitwa kabla ya tukio halijafanyaje, halijafanyika. Kwa kama unahisi mzazi wako au mlezi wako huwa ana tabia ya ukorofi, si ndio? Kwamba anatishia kukufanyia ukatili wa kijinsia, toa taarifa mapema kabla hujafunikwa mdomo, kabla hujafungwa miguu. Tumeelewana? Mmeelewa vizuri? Kwa hiyo kuanzia sasa sio kwamba tunachonganisha nini na wazazi wenu, lakini hatuhitaji mtoto afanyiwe vitendo hivyo vya ukatili. Tunaelewana? Kwa hiyo ukiona kama mzazi anakuwa na ukorofi fulani, toa taarifa mapema, sisi tutamuonya. Tunaelewana? Tumeelewana? Haya. Basi tunawashukuru. Naona muda umeenda, tutakuja kuongea tena. Tunaelewana? Hayo maswali ya wekee tutakuja tena. Tutawafuata huko huko mkiwa form 1. Tunaelewana? Haya, asanteni sana.
Kwa majina naitwa Mwalimu Godlight Yaseri Mushi, ni mwalimu mkuu shule ya msingi JK Nyerere. Okay, nalishukuru jeshi la polisi kupitia kampeni yake hii ya TUWAAMBIE KABLA HAWAJAHARIBIWA. Kwa kweli ni kampeni nzuri ambayo inalenga katika kuwasaidia watoto wetu hawa kukabiliana na changamoto za maisha, hasa katika kipindi hiki cha utandawazi ambapo kumekuwa na matukio mengi ya ukatili dhidi ya watoto. Sasa ni fursa sahihi kabisa na kwa wakati sahihi kutoa mafunzo haya na elimu hii kwa watoto wetu, hasa wanaohitimu darasa la saba, kwa kuwa ndio wanakwenda mtaani sasa, wanakwenda kujiunga na masomo mengine ya sekondari, ambapo pia kadri anavyozidi kwenda mbele anazidi kukutana na changamoto nyingi zaidi tofauti na jinsi ambavyo alikuwa mdogo. Basi elimu hii iwe endelevu na kwa madarasa mengine pia, kwa sababu wanaokutana na changamoto sio watoto wa darasa la saba tu, hata watoto wadogo wa darasa la kuanzia darasa la awali na wenyewe pia wanakabiliwa na matatizo haya ya ukatili kwa namna zote: ukatili wa kijinsia, ukatili wa kingono, ukatili wa kiuchumi na kadhalika.
Kwa hiyo elimu hii iende kwa madarasa mengine, si kwa wanafunzi wanaohitimu darasa la saba pekee. Sambamba na jamii pia, hata wanajamii wanakutana changamoto hizi za ukatili wa kijinsia. Kwa hiyo pia jamii pia inahitaji kupata mafunzo haya na uelewa huu, kujengewa uelewa juu ya masuala ya ukatili wa kijinsia. Asanteni sana.
Mtazamaji wa Gift Online TV, umesikia mengi, umeona mengi jinsi gani ambavyo elimu inayoendelea kutolewa kwa ajili ya kampeni ya kwamba wanakwambia tuwaambie kabla hawajaharibiwa. Kwa hiyo hiyo ni kampeni ya awamu ya pili inayotolewa na dawati la jinsia la wanawake na watoto mkoa wa Kilimanjaro. Kwa hiyo tuwalinde watoto, wewe mzazi, wewe mlezi, wewe baba, wewe mama, wewe kaka, wewe dada. Tuwalinde watoto katika kuwaokoa na vitendo vya ukatili wa kijinsia. Hii ni Gift Online TV, endelea kusubscribe, kushare, kulike na kucomment, na mimi ni Esther Momkwe.